Breez Online TV, the world comes to you.
Wastani virusi hivi vya korona 19 vimepigisha magoti dunia nzima, na zaidi kama mjuavyo, kwa upande wa Italia kwa kweli tunachukua namba na tukiongezea pia Spain, Marekani na sehemu nyinginezo, tuseme hivi ndizo zenye moto zaidi. Kwa wastani hali sio nzuri, bado vifo vinaendelea, bado maambukizi yanaendelea. Wanatafuta kila njia, viongozi mbalimbali, madaktari na zaidi, kama jinsi ambavyo nafikiri mmesikia kwamba serikali imechukua jukumu la kuomba hata msaada. Kwa hiyo kama walifika wataalamu mbalimbali kwanza kutoka Uchina, vile vile wakafika pia kutoka Urusi, wameongezea madaktari pia wataalamu wengine kutoka Cuba, na hivi karibuni tarehe 28 wamefika tena wengine kutoka nchini Albania, wote katika harakati za kuweza kusaidia. Kwa wastani, yani tunashukuru ili taifa la Italia linajitahidi kwa kadiri iwezavyo kufanya kila kitu ili kuweza kusaidia wagonjwa, japokuwa ni wagonjwa ni wengi mno wenye maambukizi na watu wanaohitaji msaada. Lakini pia kuna watu wengine ambao wameambukizwa na wanapaswa wabaki katika nyumba, kwa maana wanapeleka wale watu ambao wako katika hali mbaya, lakini kama mwenye kuambukizwa virusi yuko katika hali kidogo nafuu, basi anapata msaada kwa njia ya simu, madaktari wanaongea nao ili waweze kuwasaidia.
Italy kupokea idadi hiyo ya madaktari kutoka nchi hizo ulizozitajia hapo, kuna nafuu yoyote ambayo imeonekana mpaka sasa?
Kuhusiana na nafuu, sio kwamba wale madaktari wamekuja kwamba kuleta nafuu, bali ni ile ni kwamba ni ile usaidizi kutaka kutoa msaada. Maana kwa taarifa ni kwamba kuna baadhi ya vituo vya afya ambavyo yani mahospitalini ambapo madaktari na wao walishambuliwa bila kutambua, okay? Kwa hiyo wakabaki bila kuwa na madaktari wa kutosha. Hivyo au madaktari wengine wameenda kureplace au kuchukua nafasi za wale madaktari ambao wako isolation au wao wengine wamefariki. Maanake kama mjuavyo, hadi juzi wamefariki madaktari 60 na wahudumu wa afya waliofariki, okay? Na wengine wakiwa isolation. Kwa maana hiyo kuna vituo vingine ambavyo havikuwa na watu wa kutosha. Hadi sasa kuna vingine ambavyo havina watu wa kutosha, means hao ambao wamefika wana replace au wanachukua nafasi za wale madaktari kuweza kuwasaidia na wataalamu wengine. Kuhusiana na suala la kuweza kuona kwamba hali labda imekuwa nzuri au hapana, hiyo tuanze tusubiri labda mpaka kwa siku labda baada ya wiki moja tena, kwa maana serikali tena imeweka sheria nyingine, imeweka utaratibu mwingine wa kuweza kusubiri mpaka siku 15 nyingine. Maanake shule zilikuwa, shughuli nyingine na shule zilikuwa zifunguliwe tarehe 3 mwezi huu, okay, lakini imeshindikana tarehe 4 mwezi huu, lakini fika na wameweza labda kusuluhisha jambo lolote au kufanya nini. No, wanatoa msaada mahali ambapo panahitaji msaada.
Nasema sister, nakusikia na nakushukuru. Pengine ningependa kujua pia hali ya Watanzania waishio huko Italia.
Ndiyo. Kwa wastani Watanzania wanaoishi Italia, bahati nzuri ni katika walio wengi, mfano kwa upande wa hapa Roma ni wanafunzi walio wengi. Kwa namna moja au nyingine wako katika hali ya usalama, bali tunayo taarifa moja ambayo kuna mmoja ambaye ajisikii vizuri, ni mmoja ambaye ajisikii vizuri, mmoja wa kati ya kuna nyumba ya watawa, kuna nyumba za watawa ambazo wameshikwa virusi na wao vya corona. Kwa hiyo kati ya nyumba hizo za kitawa kuna mmoja wetu Tanzania, lakini habari zake jana usiku nimepata taarifa kwamba anaendelea vizuri, yuko hospitali, lakini wanasema kwamba anaendelea vizuri. Atapambana na kwa kuwa yani tayari ameshapata nafuu, nafikiri Mungu atamsaidia ili aweze kurudi pamoja nasi. Lakini waliobaki wote sijapata taarifa nyingine zaidi za kusema kwamba kuna Watanzania ambao labda ni mmoja ambaye amefariki, lakini yeye alikuwa tayari ameshakuwa mzalendo wa Italia, alikuwa ni tayari ni mzalendo wa Italia. Na huyo alifariki, ndio tuliopata taarifa hizo. Kwa sasa kwa kweli ndio tunaendelea kama tunavyoombwa, tubaki ndani, wabaki ndani watu wanafuata sheria hizo, maana kitendo cha kufuata sheria kuliko kwenda kinyume na sheria. Na hata hivyo katika maeneo kama haya, kusema ukweli ni rahisi, ni kitu ambacho ni rahisi, tofauti labda na upande wetu wa Afrika ambapo tunawaza itakuwa kuwaje kama yani wanasema watu wabaki ndani, ukianza kuwaza ambao watu kula kwao lazima aweze kutoka nje, sijui itakuwaje. Ni kitu ambacho ni mawazo ambayo yanatuumiza sana na sijui itakavyokuwa, lakini kwa kweli ugonjwa unaambukizwa sana, niseme namna gani, sijui niseme namna gani, niseme kwamba yani utafikiri kama vile yani unapitia katika upepo, jinsi ambavyo umewakumba watu namna hii, na mnasikia jinsi ambavyo unavyozidi kusambaratika vibaya sana. Ni kuomba Mungu, kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu aweze kutuepusha na janga hili ambalo kwa kweli sio kitu kizuri tunapoona wenzetu wanavyokufa namna hii, kama utafikiri sisimizi, ni kitu ambacho kinachoumiza sana.
Sister, tukiliweka hilo kando, hali ya chakula huko ikoje? Kama ambavyo umesema, kwa huku tunategemea watu wengi kupata chakula lazima tutoke nje. Huko hali ya chakula ikoje? Watu wanapataje mahitaji yao ya kila siku?
Okay, mahitaji ya kila siku kwa wastani, bahati nzuri kati ya vitu vyote ambavyo wameweza kusitisha, mfano makampuni, kila shughuli yoyote ile, baa, nini, vyote vyote vimefungwa, lakini kitu ambacho kilichobaki kinafanya kazi ni pharmacy na supermarket. Hivyo ni vitu ambavyo na mahospitali kwa ujumla ndivyo vilivyobaki. Kwa hiyo watu wanasema kwamba mtu anayepaswa kutoka ndani anatoka mmoja kwenda kuchukua chakula. Ila sasa tatizo lililoko kwa upande wa Ulaya na kwa upande tuseme hapa Italia mahali tulipo, kuna watu wasiokuwa na makazi ambao walikuwa wanategemea tu msaada wa chakula kutoka Caritas au vituo mbalimbali ambavyo vinavyotoa chakula, na wakati huo huo wanasema kwamba na sheria ndio hiyo, wanasema kwamba watu wasitoke. Lakini basi bahati nzuri hivyo vituo vinaendelea na watu ni wengi sana, lakini inabidi wafuate sheria. Sasa hivi hakuna kukaa katika majengo mahali ambapo walikuwa wanatoa chakula, bali watu wanakuwa katika mstari na vyakula vinakuwa tayari vimeshafungwa kwenye mifuko, alafu wanapewa chakula. Kuna sehemu mfano sasa hivi tatizo la uchumi kwa wastani, kuna watu wengine msifikiri kwamba pamoja na Ulaya hakuna matatizo, watu wote wana kazi ya nini. Hapana, kuna watu ambao wana kazi duni na wengine ambao hawana kazi kwa namna moja au nyingine. Mfano kusini kwenye upande wa visiwa vya Sisili na mikoa mingine hiyo ya kusini ambayo kwa kweli ni hatari katika umaskini, na watu wameshindwa na watu wana njaa. Na hata Baba Mtakatifu Francisco hata leo hata jana amesisitiza zile misa zake za asubuhi kuhusiana na watu ambao wanaendelea kupata shida katika familia, ambao wameanza kusikiliza njaa, ambapo hawana mahali pa kujikimbilia. Kwa hiyo imekuwaje sasa hivi? Serikali imetoa fedha kiasi fulani cha kuweza kukabiliana na hili janga ili kuweza kuwasaidia watu waweze kupata chakula, manake hakuna njia nyingine ya kufanya ili kuweza kuondokana na huu msuguano, huu msongamano. Manake wakifanya hivyo bado tu virusi vinaweza vikashambulia, yani tuseme hivi watu wote wakafa. Kwa hiyo kwa namna hii ndio wako wanatafuta njia ya kufanya hivi. Kwa hizi wiki mbili hizi, wiki za kwanza zilikuwa angalau taratibu kidogo, mambo yalikuwa bado hayajaonekana, na hasa sasa katika sehemu ambazo ni za kimaskini. Lakini baada ya mashambulizi haya, uenezi mkubwa zaidi wa virusi, basi hao watu waliokuwa tayari ni maskini wameanza kupata shida sana. Kwa hiyo ndio hizo harakati ambazo ziko zinafanywa na taifa. Kwa kweli, kwa namna moja au nyingine, yani ninashukuru Mungu na ninashukuru kwa kweli nchi ya Italia iko inajitahidi kadiri iwezavyo, na ndio maana wanaomba watu wenye mapenzi mema, vitu mambo ya siasa, mambo ya malumbano ya siasa yawekwe pembeni. Kitu cha kwanza ni kufuata ile huduma ya kibinadamu ambayo inayohitajika kwa namna moja au nyingine, ndicho kiwe kipaumbele, mambo mengine yafutike.
Ndio hicho kipaumbele cha kuweza kusaidia binadamu wa sasa ambaye anateseka katika na hili janga la virusi vya corona. Maanake kama ambavyo mmeona, havichagui ni maskini, ni tajiri, ni nani, kila mmoja. Mmeona wafalme wamepata, viongozi wakuu wamepata. Yani hakuna sehemu yoyote ile ambayo unasema kwamba yani mtu anaweza asikumbwe na hili janga la corona.
Sister, tukiliweka kando hilo, kuna picha zilikuwa zimesambaa sana jana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha baadhi ya maeneo yanayosemekana kuwa ni Italia, fedha zikiwa zimetupwa barabarani na kusema ni baadhi ya watu kutoka Italia walizitupa hizo pesa barabarani kutokana na kwamba hawaoni thamani ya pesa katika kipindi hiki ambacho wanapitia changamoto hii ya corona. Kuna ukweli wowote katika hilo?
No, sina ukweli wowote ule. Hizo picha niliziona, ila tu ni picha ambazo zilikuwa tayari zimeshatokea mwanzo wa virusi vya corona, na zilikuwa zimeonyeshwa kwamba ni upande ulikoanzia virusi, lakini kwa upande wa hapa sijawahi kusikia hilo. Na hizi picha mmeona. Hata hivyo niwaambie vitu fulani, ni mambo mengi ambayo yametengenezwa na watu wanaamini na wanazidi kutengeneza, japokuwa ni watu ambao mpaka sasa hivi nashangaa kuona kwamba tunachezea kifo. Watu wakati mwingine wanatafuta namna ya kuokoa, lakini kuna mwingine ambaye yuko kazi yake, yuko kwenye mtandao kutaka kutengeneza haya mambo. Wametengeneza mambo mengi, sio picha hizo tu peke yake, mfano za fedha. Kuna hata zile ambazo wamesema kwamba wameonyesha vifo vya watu, wanarundika watu kwenye mashimo wakiwa wanadai kwamba ni Italia. Jamani, maisha ya binadamu ni matakatifu, na kwa utamaduni wa Ulaya na kwa utamaduni wa Kikristo na kwa utamaduni wa kibinadamu, mtu analindwa, haki za binadamu au binadamu, mtu analindwa kuanzia kutungwa kwake mimba hadi kufa kifo chake cha hadhi. Na hivyo kama ni wafu, kama ni marehemu, wote wameweka katika vizuri, wameweka katika masanduku. Hatujaona, hatujawahi kusikia na hatujasikia kitu cha namna hiyo cha kurundika watu katika shimo moja au nini. Kuna picha nyingi tu ambazo zinasambaa, lakini picha hizi nyingi ni za kugushi. Ni mambo mengi ambayo wanatoa katika mitandao, na watu wengine wanaadaika, na wanapoadaika na wenyewe wanazidi tu kusambaza kwa watu wengine wakifikiria kwamba ni Italia au ni sehemu. Hapana jamani, fuatilieni, na mimi natoa ujumbe kwamba fuatilieni katika mitandao ambayo mnafikiri kwamba ni halisi, na kama ikitokea picha fulani ambayo unaona kwamba hujui mahali inapotokea na chanzo, basi usiwe mtu wa haraka na wewe kusambaza. Idharau tu, uombe au uende katika font, katika vyanzo ambavyo unajua kwamba vinatoa habari iliyo nzuri. Sio kwamba nataka kutafuta tangazo, sio kwamba najipendekeza au nawapendekeza, lakini ukienda katika tovuti ya Radio Maria, ukienda katika tovuti ya idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatikani, utapata habari zote. Tunajaribu kwa namna moja au nyingine kuelezea ulimwengu mzima. Hatupendelei upande mmoja tu, Hatupendelei upande mmoja, bali tunaangalia katika habari zote za ulimwengu. Tunaingia katika habari za kanisa, katika habari za Vatican, katika habari za Baba Mtakatifu Francisco. Ni mambo mangapi ambayo kila siku wanamzushia Baba Mtakatifu Francisco? Yanatia huruma, na wakati mwingine nawaonea hata huruma mtu ambaye anatumia muda wake, kwanza nasema hivi, anapoteza muda wake badala ya kufanya mambo mengine ya maisha yake ya kuweza kumwezesha katika maisha yake na kuwezesha wengine, kuwezesha serikali, bado tu anaanza kutafuta kufanya kutengeneza video au kuandika maneno ambayo hayamuhusu kabisa, hayamuhusu Baba Mtakatifu Francisco. Kwa namna moja au nyingine, kakaangu, mdogo wangu, habari hizi ambazo mmeziona zinatembea tembea, kwa kweli nakanusha kwamba ni uzushi na ugushi mbaya sana.
Sister Rwezaura, nikushukuru sana kwa kukubali kuzungumza nasi na nikutakia wakati mwema na utume mwema huko Roma, Italia.
Asante sana. Nipende basi kutumia muda huu kuomba msaada. Msaada huu ni kwa ajili ya kusali kwa pamoja na kuungana na Baba Mtakatifu Francisco ambaye kila siku kila siku amejitolea kwa tafakari yake. Hii tafakari ni kwa ajili ya kuwahamasisha, kuwatia moyo watu wote, waamini wote, na hasa katika kipindi hiki cha virusi vya korona. Hiki kipindi cha virusi vya korona nafikiri kwamba ni moja ya kipindi ambacho kinatuhusisha na kinatufanya tutambue kwamba sisi ni kitu bure bila msaada wa Mungu, na kwa njia yake, kwa nguvu yake na kwa kufuata sheria. Maana bila sheria, bila kufuata kanuni, hata katika familia, hata katika maisha yetu ya kila siku, hatuwezi kwenda mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, wapendwa wangu katika Bwana, tuweze kufuata sheria za serikali, za kanisa, na hiki kipindi ambacho tayari kuanzia Jumapili ya Matawi ndio tunaingia katika kipindi ambacho ni cha ukombozi wetu. Basi tutumie muda huu kwa kweli kusali, hata kama tukiwa ndani, kusali kwa Mungu anatusikiliza sala zetu za dunia. Maanake kwa kuungana moja, wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo tukiwa pamoja katika sala, nafikiri Mungu atasikiliza kilio chetu kama alivyosikiliza watu wa Israeli, kama alivyosikiliza watu wake ambao aliwaumba na sisi ametuumba kwa mfano wake. Basi sina budi tu kuwatakia kila la heri katika mwanzo huu wa kipindi kikuu, Juma Kuu takatifu ambalo linaanza Jumapili.
Shukran sana sister, nikutakia wakati mwema.
Asante sana.
Asante. Naam, msikilizaji, ni Sister Angela Rwezaula kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatikani kama ambavyo nimezungumza naye juma hili.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.